Sisi tumeleta kocha mpya.
Simba Steve Barker.
Sijui. Haki ya Mungu sijui. Mamangu unaweza kuona anafanya joke. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumefurahi. Yaani tumefurahi.
Wanasema kama refa kama vile alikuwa upande wenu hivi.
Hapana. Hapana. Wao tu wamepanic. Wao wamepanic na hivi ambavyo mashabiki wao wameonyesha leo, ndivyo hivyo hivyo wakija kufungwa na Simba ndivyo watakavyo react. Yeah.
Nazungumzia mechi ya ligi sasa.
Mechi ya ligi. Na naamini wachezaji wetu walikuwa wakiangalia hii mechi. Sisi tumekuja kwa dhumuni la kuonyesha kwamba Yanga inawezekana kufungika. Kwa nini watufunga sisi mara sita mfululizo? Yeah.
Kwenye hiyo pointi yako Kai, swali langu ni kwamba Yanga amefanikiwa kushinda mara sita mfululizo kwenye dabi, lakini kwenye dabi ya mashabiki leo mnapata ushindi.
Yeah.
Kwa hali ya kawaida kama nje mashabiki ambapo wanachukulia hii ni kama ina maana gani kwa msimu huu?
Kwanza hii ni sehemu ya furaha. Kwa sababu hili jambo tumeorganize sisi kama mashabiki. Sio viongozi wa Simba wala sio viongozi wa Yanga. Hii tumeorganize sisi. Tuna grupu letu la mashabiki, tukasema jamani, kwa sababu nchi imepoa, sisi tuiamshe kama mashabiki. Na kwa sababu sisi tuna nguvu, na ndio maana umeona mashabiki kipindi cha kwanza wamecheza wote mashabiki ambao wanafahamika. Umenielewa? Mashabiki wa Simba ni wengi, huwezi kumjua huyu ni shabiki wa Simba, huyu shabiki wa Yanga. Lakini kipindi cha kwanza tumeonyesha kwamba hawa ndio mashabiki nembo ya kila timu. Umeona kina Sekeli, umeona kina Mwalimu, umeona kina Dr. Mo, umeona kina Mzalamu, umenielewa? Na benchi la ufundi lilitapakaa mashabiki wote wa Simba. Kwa hiyo hii tumeonyesha kwa namna gani ambavyo sisi kama mashabiki ukitoa nje ya uwanja sisi ni ndugu na ni familia. Umenielewa vizuri? Lakini kwa kuelekea kwenye msimu sisi tunataka hichi tulichokifanya kwa mashabiki zao ndio kigeuke kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Yeah.
Dabi ya Simba na Yanga.
Dabi ya Simba na Yanga, na wachezaji wetu wachukue hili kama somo. Yeah.
Kwa shabiki ambaye hakuwepo hapa uwanjani leo,
Haja enjoy. Haja enjoy. Tumeenjoy leo. Kuna mtu alikuwa anajua Mzalamu anajua kucheza mpira. Mimi nilikuwa sijui hata kama mwalimu Yanga anaweza kucheza. Lakini leo nimemuona anaweza kucheza mpira vizuri. Hiyo ni faraja kwetu. Kwa hiyo jambo kama hili limetukutanisha mashabiki tunaojuana na tusiojuana. Hiyo yote ni kwa ajili ya kudhihirisha ile nadharia kwamba mpira ni sehemu ya furaha na umoja.
lakini nimeona mashabiki wengi wa Yanga hasa ambao walikuwepo uwanjani ni kama hawana furaha, na ukiangalia namna ambavyo wanazungumza.
Sisi tumewafunga. Wote kwa kufungwa kunakuwa na raha. Tumewafunga. Na umeona wamepanic, wamesusa, wanarusha mechi na nini. Lakini sisi tunashukuru Mungu tumeshinda, tunarudi nyumbani na furaha.
Sasa mimi nataka ujibu swali labda la mtu ambaye atajiuliza ambaye hakuwepo hapa. Kwa nini Yanga, wewe umefahamu kwamba kwa nini Yanga wamegoma mechi isiendelee?
Wanasema eti refa anatupendelea. Yule mchezaji wao mwembamba kama mstimu kakutana na bonge la baba kapoa kidari kaenda pembeni, mashabiki wao wameingia uwanjani wanataka kupigana. Yeah. Na ndivyo alivyo, ni fujo tu.
Yanga.
Na ndio maana wale wakimpania mtu wao wanamuamba makofi, wakiona kiongozi anazingua wanamuamba makofi wanamtoa. Mimi ndio ninachowapendea tu hapo. Yeah.
Tuzungumzie yale magoli. Nimeona goli la Dr. Mohamed Hamisi.
Yes, ni goli ambalo Mo alipress. Kipa alirudishiwa mpira akashindwa kucontrol, Mo akaenda akafuata goli. Yeah.
Dokta anasema kwamba kuna baadhi ya timu zipo mastrika wao wajifunze goli lake namna ambavyo
Haya, anacheza hata pale nyuma mwiko. Anacheza vizuri. Sasa Mo na Dube nani mkali? Si Dr. Mo. One chance one goal. Hey.
Umeona?
One chance one goal.
Haya wa Yanga.
Dube chance 10 anapata goli moja.
Bwana, kabla hatujaondoka mimi nisiache kukuuliza swali. Ujio wa kocha Steve Barker ndani ya kikosi chako.
Tuna kocha mpya kwani?
Steve Barker ndani ya Msimbazi.
Hey.
Unajua?
Ah, we,
South Africa.
Sisi tumeleta kocha mpya.
Simba Steve Barker.
Sijui. Haki ya Mungu sijui. Mamangu unaweza kuona anafanya joking, sijui. Yaani sijui kocha huyo kocha anatokea wapi kwanza?
Hai bwana, watu wanakuangalia.
Wallahi wa billahi thumma taala sijui. Yaani sijui. Ukitaka kujua mimi sijui vitu vingi muulize mzee Saluti atakwambia.
South Africa ligi bora sana. Sio mochi, ni timu nzuri. Kwa hiyo tunapata kocha ambaye anaendelea na falsafa ya Simba, ana possess direct football na ni kocha ambaye anaamini vijana.
Kwa wasiomjua labda Steve Barker, manake kama unavyojua wafuatiliaji tunatofautiana, kwa wasiomjua.
Steve Barker ni raia wa South Africa ambaye ndio currently alikuwa ni kocha wa Stellenbosch ambaye msimu uliopita tumekutana naye pale Zanzibar kwenye mechi ya finali ya nusu finali tukamfunga bao moja. Tumeenda South Africa, mechi ikawa ngumu sana tactically kwa uwezo wake mwalimu, tukatoa draw, umeelewa? Uwezi kwa ni mwalimu ambaye ana weledi, maarifa na kila kitu. Kwa hiyo tunaamini kuja kwake Simba anakuja kusaidia Simba kupata makombe msimu huu na kufanya vizuri kimataifa. Hii group stage ambayo unaona ni ngumu hatuvuki, Steve Barker anatuvusha inshallah.
Inshallah.
Ogopa few moment later.
Brother, hii clip tunzeni. Mimi Dr. Mohamed Hamisi nikiwa na akili zangu timamu bila kusaidiwa na mtu yote, tunavuka group stage kwenda robo finali msimu huu chini ya Steve Barker.
Unazungumza leo, unazungumza leo hii.
Leo hiyo tunzeni Steve Barker, chuma kimetua.
Tarehe 21.
Kaka hatari wewe. Jogoo.